The name of Connie, they call me the Black Medusa God, the greatest ever. Ni time ya E-News kubwa kuliko bana. Siku ya leo Parimatch, kampuni ya kubet, iliandaa press conference na kumtambulisha balozi wao mpya. So mkurugenzi wa kampuni hii anakwenda kwa jina la Eric, amefunguka kwa nini wamemweka Marioo kuwa balozi wa Parimatch. So twende tukamcheki Eric Gerard.
Tumekusanyika hapa kuweza kumtambulisha mtu ambaye ni maarufu, mnamfahamu, ni mtu ambaye ni mchakarikaji kama hitmaker kama jamaa alivyosema mwanzoni, lakini pia ni kijana ambaye tuna appreciate anachokifanya, ni kijana ambaye anafanya kitu ambacho kila mtu anapenda, na tumeona kwa kuona talent ambayo yuko nayo na kuzingatia kwamba na yupo kwenye upande wa burudani, na kama unafahamu pia ubashiri siku hizi ni sehemu ya burudani, tukaona ni sehemu rasmi sisi kama Parimatch kuweza kutafuta mtu ambaye tunaweza tuka join forces, tukaunganisha nguvu pamoja kuweza kupeleka habari ya ubashiri kwa Watanzania katika level ambayo iko tofauti kidogo. Kwa hiyo rasmi leo ningependa kusema kwamba leo tarehe 3 mwezi wa 11 2022, nachukua nafasi hii nikiwa mbele yenu kuweza kumtambulisha Bwana Marioo au kwa majina yake anaitwa Omar Ali Mwanga kama balozi rasmi wa kampuni ya Parimatch Tanzania. Ujio wa Marioo kwetu sisi Parimatch ni ujio mzuri na umekuja wakati ambao ni rasmi na sahihi. Kama mnavyofahamu sasa hivi karibuni tutakuwa tuna kombe la dunia linaanza, lakini pia sasa hivi tunajua kuna michezo mingi inaendelea, kuna ligi tofauti tofauti zinaendelea. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba ubashiri wa mtandaoni unazidi kuwa kitu ambacho tunakipeleka kwa ukubwa wake kwa wateja wetu, watu ambao wanacheza na sisi, tumeona kwamba huu ndio muda mwafaka sisi kuweza kushirikiana na Marioo. Nisiende mbali sana, naomba niseme kwamba yangu ni hayo. Nashukuru kwamba nimeweza kuwafahamisha kuanzia leo Bwana Marioo namtambulisha kwenu rasmi kwa mara nyingine tena kama brand ambassador wa Parimatch Tanzania. Asanteni.
Kwa majina naitwa Omari Ali, maarufu kama Marioo, nafikiri wengi mnanifahamu, na niseme tu nashukuru kwa hii fursa kwa sababu hii ni kama fursa, unajua ni mchezo ambao watu wanacheza wanashinda, na sasa hivi rasmi nimekuwa balozi wa Parimatch. Hivyo basi na kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmekuwa na mimi siku zote, mnanisupport, taarifa zangu mnazipeleka nzuri. That's why kampuni kubwa kama Parimatch inakuja kufanya kazi na Marioo. Na kilichonifanya mimi nikubali kufanya kazi na Parimatch ni kwa sababu ni kampuni ya kuaminika, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kama ni bidhaa, muziki au endorsement naileta ikiwa imekamilika na imethibitishwa na inaaminika. Kwa hivyo Parimatch ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimekubali kufanya nao kazi, lakini pia wao ni wa kimataifa na siku zote kazi zangu nazifanya, malengo yangu nifike kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimeona kabisa lengo letu ni moja, that's why imekuwa rahisi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Parimatch kwa kunipa hii fursa, na nawashukuru na nyinyi pia. Nashukuru pia na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi sasa hivi ni mwanafamilia wa Parimatch na nafikiri kuna mambo mengi mazuri yanakuja mbeleni, tuendelee kusapotiana. Parimatch unacheza unashinda.
Tunashukuru sana kwa kampuni ya Parimatch kwa kutambua kwamba bodi ya michezo ya kubahatisha ni mamlaka ambayo ipo kwa ajili ya kusimamia na kudhibiti michezo yote ya kubahatisha hapa Tanzania, jukumu ambalo imekuwa ikifanya toka mwaka 2003 ambapo ilipoanzishwa. Tushukuru pia kwa Parimatch kutambua uwepo wa wasanii wetu maarufu, kutambua nguvu ya ziada vijana wetu ambao walikuwa wakiifanya na kuwatumia katika kujenga hamasa ya vijana, watu wote ambao wanatakiwa kushiriki katika michezo hiyo ya kubeti na michezo mingine ya kubahatisha. Pamoja na yote hayo, bado ni jukumu letu sisi bodi kuhakikisha kwamba pamoja na uwepo wa hii michezo na masoko yanayofanyika kwamba kuhimiza watu kucheza, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba Wachezaji wanatakiwa kucheza kwa kistaarabu, kucheza kwa kiasi. Responsible gaming. You have to gamble responsibly.
Okay, so when we talk about